Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
amesema yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Mola anampelekea kila siku ya Alhamis matendo yetu tunaotenda huku duniani, anaonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kule barzakh alipo, na Mungu ndo anafanya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib.
Kwa hivyo usilifanye jambo la Mungu kama la kibinadamu. Mungu ana uwezo wa kufanya lolote, innahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila Alhamis matendo ya wafuasi wake, ummati wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyaona mazuri anafurahi, anatuombea Mungu kwamba alhamdulillah, ummati Muhammad umepata taufiki, siku ya leo anafunga, siku ya leo ametoa sadaka, siku ya leo amefanya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa akifurahikia yale matendo ya, na akifanya kinyume chake kusikitika, kusikitika, maskini yule ameteleza, maskini yule kawacha mwendo wa wazee wake, maskini anakuwa na masikitiko.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Kwa hivyo tunatakiwa katika ulimwengu tuishi kwa hadhari sana. Unajua, ukifanya mazuri unamfurahisha Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafurahi, anakuombea Mungu.
sallallahu alaihi wasallam.
Na ukifanya kinyume chake anasikitika, anakuombea Mungu. Mwenyezi Mungu amelijalia jambo hili na sisi wenyewe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sote tunaonyeshwa amali za baadhi yetu, baadhi wazee wanaonyeshwa matendo ya watoto wao vile vile, wakiyaona mazuri wanamshukuru Mola na kuwaombea Mungu wadumu waendelee.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na akiwa watoto Mwenyezi Mungu asitujalie wamefanya ambayo hayafurahishi wazee wao, sio walioachia, wanasikitika na kuwaombea Mungu vile vile kwamba Mwenyezi Mungu awahidi. Kwa kipimo hicho umeelewa kwamba kila shekhe aliofundisha wanafunzi anapenda na anafurahika kuwaona wanafunzi wake wanakuendesha lile jambo alioachia,
Alhamdulillah, alhamdulillah,
ikiwa ni la mwaka mara moja, ikiwa ni la wiki mara moja, ikiwa ni la namna hiyo.
alhamdulillah.
Kwa hivyo ikiwa ni hili la kwamba baada ya muda wamekusanyika tena wakamkumbuka shekhe wao, wakasoma, wakaleta hadhara kama hii, wakafanya yale aliyokuwa mwenyewe akiyawafanyia wazee wake, hapana shaka anafurahi, anashukuru, anaombea Mungu wanafunzi wake kama wale.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ikiwa wengine wamepinda, waliyadhu billahi min dhalik, hawendi mwendo wa shekhe, hawahudhurii jalsa kama hizi, hawakuja kujiunga na aya nzima, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.
Sabaquna bil iman. Naam. Amin.
Mwenyezi Mungu amewaeleza kwamba watu ni daraja tatu, wako waliotangulia mabwana wakubwa kina Ansari na Muhajirin na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha walioshuka hapo wao kubwa lao ni kusema rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman, wametutangulia katika imani, wametutangulia, walikuwa mbele zetu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sabaquna bil iman.
Mwenyezi Mungu na wao warahamu.
Amina.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Ghilla maana yake ni nini? Kuwa na chuki. Maanake hatari sana. Wewe umefanya chuki na hao unaoishi nao na wale watangulia mbele ya haki, hichi hakifai, hichi sicho, hichi hakiwafikii. Wamefika hadi watu Wanaizuia hata pepo,
Mm.
haingii peponi yako, au ukiwa hakuingia wao wewe huingii, umekosa nafasi. Chuki za kiasi gani? Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwamba ala sururin mutaqabilin, watu wako katika pepo juu ya furaha, juu ya mabenchi, wanaotizamana kwa furaha, wanatizamana, na wewe umeingia peponi, wewe unataka watu wasiingie.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofisha kile unachokitakia kwa mwenzako ndio Mwenyezi Mungu anakupa wewe.
Mm.
Ukimtakia kheri anakupa kheri, ukimtakia kinyume chake anakupa kinyume chake.
Mm. Mm.
Kuwa na hofu sana, kujifanya tazkia kwamba wewe umeongoka mno, wewe mzuri mno katika jambo. Na ndio nitamalizia katika jambo alilokuwa wakiliogopa sana mabwana wakubwa sana, kujimakinisha kwamba dua yangu niliyoomba imekubaliwa, swala yangu niliyoswali imekubaliwa, funga yangu niliyoswali. Mabwana wote nini, hija yangu niliyohiji imekubaliwa. Kazi kubwa ni baina yako na Mola wako. Hujui kitu gani umekubaliwa, hujui kitu gani kitakwenda kukusaidia akhira.
Mm.
Pengine kile ulichokihesabu kidogo ndio kikaja kikawa kikubwa kule akhira.
Mm.
Unakumbuka siku fulani ulifanya jambo fulani, ulimsaidia fulani, ulimvuta mkono fulani, na hayo yote yanatakiwa katika ulimwengu, kuwa na huruma, kuwa na tawadhu, kuwa na mapenzi baina ya ndugu zako wa Kiislamu. Humjui Mwenyezi Mungu mwenyewe vitu hivi kavificha, vitu hivi kavificha. Nani mtukufu? Mwenyezi Mungu kamficha, kwa sababu mtukufu haonekani kwa sura, haonekani kwa mtukufu anamjua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akitaka kumtangaza ndio hivyo anamtangaza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wote wakamkubali.
Mm. Mm. Mm.
Mtizame tu katika ulimwengu namna alivyokubalika Sayyidina Abdul Qadir Jilani
Qaddasallahu sirrahu al-aziz.
Wamekuja wanazuoni wacha Mungu masharifu wa kila aina, lakini bakhti yake yeye ilikuwa ya aina peke yake.
Mm.
Bakhti yake yeye na mapenzi aliyopata yeye na tawasul anazopata watu wanaotawasal kwake yeye ya aina peke yake.
Mm.
Hata ukienda kule Baghdad utawaona fikra zetu, na mimi haswa mimi nikifikiri kule Baghdad nitawakuta watu wa Baghdad, watu wa Morocco, watu wa Masri, maanake watu wanamjua Sayyidina Abdul Qadir Jilani. Nimekwenda kukuta makabaila ya kila aina, Wahindi wako hapo, Waafrika wako hapo, waliotoka ndani ya Iraq yenyewe wako hapo, wote wamekuja kutawasali na Sayyidina Abdul Qadir Jilani.
Mm. Qaddasallahu sirrahu al-aziz.
Kwa hivyo humjui nani mtukufu, wewe kuwa na adabu na kila mtu, wala hupunguzi kufanya adabu kwa yoyote, hupunguzi, lakini hatari yake kufanya utovu adabu kwa mtu Mwenyezi Mungu kumbe mwenyewe anampenda, mtu ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe kamsongeza.
Mm. Mm. Mm.
Hatari bora ufanye makosa kwamba wewe umemsongeza mtu, si lolote si chochote,
Mm.
hukosi kitu kwa Mola wako. Mola wako atakupa kwamba umefanya adabu.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitangaza kabisa, adabani rabbi fa ahsanu ta'diba, Mwenyezi Mungu amenifundisha, amenitia adabu, nikawa mimi ni mbora mwenye adabu kuliko mtu yoyote ndani ya ulimwengu huu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na masahaba zake wakarithi hali ya mwisho kabisa, wakafuata kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya mwisho kabisa kabisa, mpaka kunywa, kula. Mtume siyapata kumwona Mtume kunywa kwa kusimama ile maji ya Zamzam. Basi masahaba walikuwa maisha yao wakila, wakinywa, wanakula, wanakunywa kwa kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila hashibi, na hapo ndo mtihani.
Nani, watu wa Masri walimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi
Mm.
aina mbalimbali. Masri ilikuwa ni nchi ambayo imetangulia katika utamaduni, walikuwa na kitana na shanuo, walikuwa na kioo, walikuwa wakamleta na binti mmoja mzuri sana, Mariam Qibtia. Huyu ni chotara half caste Kikipti na Kimasri.
Mm.
Kwa hivyo mara nyingi machotara huwa ni wazuri, mara nyingi
Sana. Sallu ala Muhammad.
hata wakababaika masahaba, kila mmoja wangu huyu nitamwomba mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilikuwa kimwana cha sawa sawa, wakaletewa na daktari
Mm.
na ndio pale Bwana Mtume alipoondosha fitna akasema, huyu haendi kwa yoyote, huyu anakwenda kwangu mwenyewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Saleni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi Mtume akamwambia yule daktari, Mtume na yule aliyofuatanishwa na hizi vitu, akaambia kwamba vitu vyote nimepokea hivi, kitana, huyu binti, hii kioo nini, ila huyu daktari, sisi hatuhitaji daktari.
Mm.
Yule daktari akashtuka sana, sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ya Rasulullah. Na ndio walivyokuwa wakweli masahaba ridwanullah. Mimi naona vitu vyote hivyo havina thamani zaidi yangu mimi, mbona mimi mwenye thamani zaidi ndio umenirudisha?
Umenikataa.
Kuna sababu. Akamwambia nayo sababu. Akamwambia sisi ndio hapo, nahnu qaumun la naakulu hata najua wa idha akalna lan nashba.
Kulu hatta najua. Mm. La nashba. Mm.
Sisi ni watu hatu tukashiba, sisi ni watu hatuli tukashiba, na ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa.
Mm. Tukashiba. Njaa. Mm.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mmoja katika mashekhe alikuwa yeye anapenda kula,
Mm.
anapenda haswa kula. Sasa kwa bahati akaieleza hadithi kama hivi. Baadaye, baada ya jalsa ile, chakula kimeletwa kizuri, akaonekana shekhe anapiga na yeye. Wakamwambia shekhe, nahnu qaumun la
لا نأكل
Hatta najua.
naakulu hata najua wa idha akalna lan nashba.
لا نشبع.
Kaambia mnajua bwana, la naakulu nyinyi hatuli mpaka tukavimbizwa.
Sallu ala Muhammad.
Nyinyi mnakula mpaka pumzi zinapotea.
Eh.
Ndio ile aliyokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo yule daktari akamwambia, ikiwa ninaishi namna hiyo ni kweli hamupati maradhi makubwa ya aina yote.
Mm.
Mkiumwa labda mmetoka juani zaidi leo kuliko siku zote, kichwa kidogo, mkiumwa namna hiyo, mafua, mmecheza na baridi kidogo leo. Kwa hivyo haya yote hayahitaji daktari, mnatumia lile dawa zenu, mitishamba yenu ile unakula basi, alhamdulillah imekuwa kweli.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nakwenda zangu Masri. Kwa hivyo nini, kwa nini nimefika huku? Kwa sababu ya ile itibaa ya masahaba ridwanullah alaihim, walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam qadaman ala qadami.
Allah.
Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, tufanye mambo ya kuwafurahisha mashekhe zetu, ya kuwafurahisha wazee wetu, ya kuwafurahisha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alayhi wasallam.
Hata umati Muhammad unaweza kuwekea kitu kikawafaa maishani kwao, unaweza kuwekea kitu ukawaambia neno dogo likawafaa maishani kwao, kama alivyoambiwa Sayyidina Muadh bin Jabal radhiallahu anhu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inatufaa mpaka leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita, ya Muadh, inni uhibbuka ya Muadh, hakika mimi nakupenda Muadh.
Mm. Mm. Mm.
Muadh bin Jabal alikuwa sahaba kijana, ana jitihada, kenda mbio sana.
Inni uhibbuka fala tada dubura kulla salati, usiwache kila baada ya swala kusema vilma hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
وشكرك حسن عبادتك.
Usiwache kabisa. Sina Muadh radhiallahu anhu ikawa na yeye kila akimpa mtu ijaza ya dua hii anamwambia kwanza kilima, utaona namna gani nimekuambia wanakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qadama e fulani, inni uhibbuka. Kwanza tatimuuliza lile neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbuka fala tada kula dubura salati Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
دبر صلاة الله عبادتك.
Na sisi watu wa tariqa, alhamdulillah, mashekhe zetu, mabwana zetu wakitupa ijaza ya dua hii hutuambia hivyo hivyo. Muridi wa Sheikh Hamdan bin Eid, na kupendeni,
آمين.
msiwache kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
آمين.
Nimekupeni ijaza,
آمين.
nimekupokea ijaza,
آمين.
nimekupeni
إجازة.
narudia, nimekupeni ijaza ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Napokea.
Ukipewa ijaza, mtu akikwambia nakupa ijaza, sema hivyo, nimepokea.
Nimepokea.
Au ukiwa una lugha, kabiltu lijaza.
Qabiltu ijaza.
Sawa sawa. Namalizia, utajua adala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alimuita Muadhi na kupenda, alimwambia hivyo, na ikawa tokea siku hiyo Muadhi akiitwa Hibbu Rasul, alipata bakhti ya kuitwa mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kilma kile kimebakia maishani kwake mpaka kufa kwake mpaka leo. Muadh ni hibbu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kilma cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anatokea jeuri anasema na Mtume sawa sawa. Kilma hichi kimembakisha Muadh kwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake mpaka leo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sayyidina Muadh jitihada yake alikuwa anaswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala ya Isha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anatoka mbio anakwenda kijijini kwao, anarudia ile sala ya Isha, anaswalisha tena, na watu wa kijijini kwake wote wanakusanyika msikitini kumfuata Sayyidina Muadh.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa sababu gani? Kuchukua chaji ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana kasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo anaona raha kusali nyuma ya mtu aliyosali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
siku zote. Siku katika siku, babu mmoja, unajua mababu wa sisi akili zetu zishakuwa, babu mmoja katoka katika sala ile kaenda kasali peke yake nyuma, huyo huyo kaenda zake. Yule Muadh akaenda Madina akamshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi na ada kadha kadha kadha, lakini kuna babu anatoka hasali na mimi.
Sallallahu alayhi.
Mwite. Akamwita. Hapana shaka kibinadamu Muadh ameweka kichwani, huyu atashambuliwa na Bwana Mtume, huyu atashika na yake, ntaona.
Allah.
Akamuuliza, wewe vipi? Nini ya Rasulullah, mbona Muadh akiswalisha wewe unatoka katikati ya sala? Ya Rasulullah, huyu kweli umemwita mpenzi wako na kweli ni mpenzi wako, lakini anafanya swala ndefu ndefu ndefu. Sisi wazee bwana tunashindwa,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tunatoka ya Rasulullah.
Alimgeukia Muadh kama si yule aliyomwita mpenzi wangu. Uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh fattanun fi din,
Mm.
neno kubwa, fattan, unataka kuleta fitna katika dini.
Mm.
Hapana, sala fupi. Watu hawa maskini wamekwenda mashambani, wanataka kurudi wale chajio yao, wewe umekwenda sala ndefu, na hakuna ruhusa ya kufanya sala ndefu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muadh, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia wazi. Mtu mwingine alipata bahati ya kupewa cheo na Bwana Mtume, wengi wako masahaba, lakini amenijia nikwambieni, najua vitu hivi.